Kati ya story ambazo zina trend mitandaoni sasa hivi ni story ya Mbosso alipopata ajali akiwa anafanya video shoot kwenye bwawa la maji hivi, alipojaribu kuruka na akaweza kuanguka vibaya baada ya kuteleza na kuanguka kwenye maji, wakaonekana watu wakienda kumuokoa, na hapo Mbosso alikuwa ameumia vibaya sana, especially mguu. So watu wengi wamekuja na maoni tofauti tofauti kuhusu Mbosso kwenye page yake Mbosso, wakimpatia Mbosso pole, wengine wakisema ni ajali kazini kama kawaida. Lakini Mwijaku ameweza kuwashangaza watu wengi baada ya kucomment kwenye post ya Mbosso na kusema kwamba hiyo ni kafara ambayo alikuwa ameona kitambo kwamba WCB Wasafi walikuwa wanajaribu kumtoa Mbosso kafara na Mwenyezi Mungu ndiye aweza kumtetea. So anamwambia Mbosso akuje ili amwazie dua ili mziki yake iende vizuri na aina yoyote ya attack isiweze kutoka WCB imkujie. So watu wengi wamekuja kumjibu Mwijaku na kumwambia awache hizo, hakuna mambo ya uchawi wala kafara ambaye Mbosso amejaribu kufanyiwa, ila ni ajali ya kawaida kazini. So tumemwona Mbosso sasa hivi anaendelea kupata matibabu. Hatujajua ni video gani alikuwa na shoot, lakini alikuwa video shoot kwenye bwawa maji moja la maji hivi, hatujajua ni wapi pale, lakini aliweza kupata ajali mbaya na kuumia vibaya sana. So watu wengi wamekuja na maoni, kila mtu amekuja na maoni kuhusu hiyo, wengi wakimpa Mbosso pole na wakimwambia apone haraka ili akuje na hiyo video ambaye alikuwa anaendelea kushoot. So watu wengi walikuwa wanaongojea hiyo video, pengine ni video ambayo inatoka kwa EP yake hii same kwa nyimbo ambazo hakuwa ameshatoa video yake, ama ni wimbo tu tofauti mpya ambaye anaenda kuja nayo tena ingine kali ambaye anazidi kujitambulisha nayo kama msanii huru baada ya kutoka WCB. Sijui maoni yako ni yapi, unaweza ukaniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.